Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pia pole.
Yangu majina ni Nyambese Mwita Wambura almaarufu Kigelegele. Ni kweli nashukuru kwa hiyo pole yako ulionipa, lakini kwenye swala la mpira ni jambo la kawaida, kama hususani umejaliwa kutambua mpira una matokeo mangapi. Mpira una matokeo matatu. Naam, tumekuja kwa ajili ya kupata matokeo chanya, ila tambua nao tunaopambana nao pia nao walikuwa kuna hayo matokeo mazuri pia wanayahitaji wao, na nikiangalia wenzetu walikuja, unajua sisi wanatuogopa kwa timu yetu ya taifa sasa hivi, yaani unaona kabisa walikuwa wanacheza kwa nidhamu fulani, yani wanatuogopa wao. Lengo lao walikuja kwa ajili ya kupata pointi moja, na kama itatokea basi wapate pointi zote tatu kwa aina ya uchezaji waliokuwa wanacheza hao Benini. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wa Tanzania wenzangu, ni kweli tumeumia na matokeo, lakini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri. Mchezo huu ulikuwa na dakika 180, haziwezi kuchezwa zote, ina maana tutakesha hapa. Kwa hiyo tunacheza dakika 90 zinaisha, dakika 90 zingine zitaendelea kule Benini. Tumepoteza mchezo wa leo, timu tunayo na nafasi tumetengeneza na tumeshindwa kuzitumia. Bahati mbaya, mpira kuna kitu kinaitwa bahati na kuna kitu kinaitwa uwezo. Sisi tumecheza vizuri sana, isipokuwa nafasi tulizozipata hatukuweza kuzitumia vizuri. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wenzangu, hakuna cha kwanza kutupa lawama sijui kwa kocha au wachezaji sijui nini. Hapana, ni mapema mno. Kundi sasa hivi anaongoza Benini, tukifuata sisi. Niwaombe tu tuwe yani tuwape tu moyo, tuwatie moyo wachezaji wetu wanaokwenda kupambana kule Benini kwa mchezo waliocheza. Mimi bado nina imani nao na nina imani kabisa tutaenda kushinda si chini ya goli kuanzia 2 kwenda juu. Jambo jingine niwaambie TFF, hebu angalieni maandalizi jamani ya kuelekea kwenye mchezo wa timu ya taifa na maandalizi ya kwenye vilabu vya ndani. Hebu angalieni haya maandalizi, hivi kweli jamani yamekizi viwango vya TBS? Mimi kiukweli naona hayakukizi viwango vya TBS.
Kwa nini havijakisi?
Ni kweli tunapambana na janga la corona, lakini huwezi amini leo hii mtaani kuna watu hawajui kama leo timu ya taifa ilikuwa inacheza. Bwana, mimi kwa mfano leo nakaa Kibaha kule, natoka Kibaha, mimi huwa napenda kwa mfano timu ya taifa inapocheza lazima nipite mtaani, nipite niliamsha amsha watu wajue nini kinaendelea. Yaani mtu anapita, he, kwani leo timu ya taifa inacheza wapi? Timu inacheza hapa hapa. Yaani mpaka mtu anaanza, yaani unajisikia kitu fulani, yani da. Basi unaanza namna gani pale unajitabasamisha, yani kujitabasamisha, si unajua yani unatabasamu. Ndio inaitwa kujitabasamisha.
Inaitwaje?
Kujitabasamisha.
Patamu hapo.
Patamu hapo. Kwa hiyo inabidi tu ujitabasamishe ili kusudi uende nao sawa, uwape lugha fulani ambayo hawatokufanya uonekane labda umewadharau vipi. Kwa hiyo unaambia tu tunacheza hapa. Mapema saa ngapi? Saa 10, saa 10 jamani. Haya tutafuatilia. Yaani watu hawana ile hamshamsha.
Amsha amsha.
Tunapoelekea kwenye mchezo wa timu ya taifa, ninaomba hamasa zile zinazofanywa kwenye vilabu vya ndani ndizo zifanywe vile vile kwenye timu ya taifa. Ina maana unapokuwa na Yanga na wale wa pembeni pembeni
Nani? Nani hao?
wale wa pembeni pembeni wale ndugu zetu Simblis,
Wanaitwaje hao? Wanaitwaje hao? Eh?
wale ndugu zetu wale, si unajua wale wa ndugu zetu wanajulikana.
Wanaitwaje hao? Hawana majina hao.
Basi haya Simba basi, umelizika sasa.
Kumbe Simba, kumbe Simba, kumbe Simba hao.
Kwa umelizika. Umelizika sasa hapo.
Hapo nimelizika. Hapo nimetamka vizuri.
Haya. Basi. Kwa hiyo unapo zile hamasa zile ninaomba basi zifanywe kwenye timu ya taifa. Yaani unakuta hata media zenyewe zinaongea, jamani, tuna mchezo wa timu ya taifa. Mnaionaje timu ya taifa? Kika, kuna mashabiki, waiteni. Waiteni bwana, tunaliamsha, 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 tunaliamsha kila kwamba yani mpaka wiki inaisha, mpaka siku ya mchezo, mtaa wote una ndani hata nje ya nchi panajua Tanzania kuna nini.
Kigelegele, kigelegele. Bwana, kuna tukio moja ambalo nimelifumania wakati mnaingia hapa. Mkasukumwa pale, bwana nyinyi mmezuiwa, dakika mwisho nakuja kuona dakika mwisho kabisa ndio mnapaswa kuingia. Hem, toa maoni yako, toa neno lako. Maana dukuduku uliokuwa unalo muda mwingi sana. Hem, toa dukuduku. Maana mwenzio kaongea, katoa dukuduku, bado wewe baba.
Hilo ndo.
Ujue nini? Ndio haya mambo mengine huwa naongea. Sisi ni kweli sisi tunakuwa tunapambana, tunaipenda timu yetu ya taifa, tunaipenda pia timu yetu ya Yanga. Yaani mimi kinachoniumiza ni kwamba ni panakuwa na vikwazo vingi sana tunapokuja kuisupport timu yetu. Sasa tumefika kweli getini, yani da, wakati mwingine mimi unajua mimi nishawahi mpaka yani labda niseme tu kwamba kwa sababu mimi huwa napendaga kuficha, lakini sasa kwa kuwa mmeniuliza sasa mimi nitafanyaje? Kuna kipindi hata nishapigwa, ilikuwa ni mechi ya Kigoma, nilipigagwa siku hiyo na watu wa getini, pigwa sana nikashindwa hata miguu linani sana. Na maana sasa yani mimi niwaambie tu jamani, mnaosimamia idara hii za michezo, kuna watu mnaweza mkaa mnawaona kweli wanachangamka wanafanya nini, ila kuna siku mtakuja kushangaa, labda unajua watu unapokuwa unataka labda utetee haki, unaweza ukashangaa mtu wanakuzushia labda umefanya nini, umefanya nini, kumbe mtu hata hujafanya, kwa sababu tu ya wao wanachokuwa wanachokufanyia. Sijui niliwekeje hili swala. Yaani sisi kwa kweli yani tunapata vikwazo sana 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 kwenye kuingia uwanjani. Niwaombe tu jamani, hata kama ni rais, labda rais wangu wa TFF Wallace Karia, na kuomba basi kuna vijana wenu mnaowaona, sio lazima awe Kigelegele, sio lazima awe Frank Yanga, sio lazima awe labda ndugu zetu wale mashabiki wa pembeni pembeni wale kina Bigi, sio lazima wao. Hata kama kuna watu ambao mnao, yani tujaribu kutengeneza mazingira tu ya urafiki. Unajua sometimes hizi roho zinavyokuwa zinajikunja kunja, yani ndio maana tunakuta wakati mwingine tunapata matokeo ambayo sio sahihi, ambao unakuta tu yani sio mazuri. Kwa mimi niwaombe tu jamani, nakuomba rais wangu, nakuomba. Kwani jamani, naombeni tu nipate hata beji tu ile ya kuingilia uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yangu ya taifa. Ninaomba. Tuna vitu vingi sana. Unajua kuna mimi na ndugu yangu Mark Yanga.
Yeah.
Ndio maana huwa mnashangaa wakati mwingine tunakuja na viswaga swaga fulani. Unajua mtu unapokuwa na furaha hata akili inakwenda unajiongeza ongeza vitu vingine vinakuja ambao ni vitu unajua mpira pia, mpira una ladha. Kuna ladha za mpira. Ukiangalia kwenye lile timu langu kubwa ile pendwa la Young Africans, mambo mangapi nayafanya. Huu mwaka nimekuja na songi. Pila nalopigwa Yanga babu kubwa. Pila nalopigwa Yanga babu kubwa. Pila nalopigwa Yanga babu kubwa. Kampa kampa tena Yanga babu kubwa. Jamani, haya timu ya taifa tunakuja, tunaliamsha na ndugu yangu. Tunapiga pale oyo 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 oyo, toto mudogo yake minepi hao benini lazima wakae, tunaenda mtoto mdogo yake minepi hao benini lazima wakae, tunapiga pale shangwe nini, mara mwenzangu kafanya fanya nini, tuna ile ladha ya mpira, watu wanakuwa hawachoki, watu wanaliamsha. Ndio maana mimi nimeingia kweli, yani unaingia uwanjani yani tayari yani umeshia, yani mwili umechoka, yani huna raha. Kwa hiyo zile swaga hadi zinakuwa zinapotea kwa sababu ya misukosuko tunaokuwa tunaipata. Unajua sometimes mtu unaweza upo sahihi, lakini unapokuwa sahihi inachukuliwa kama vile oh, wewe umekosea. Sivyo jamani. Hata kama mtu anakosea, sio msubiri pale anapoteleza ndio uongee. Hata pale kwenye yale mazuri anayoyafanya pia muongee, mpe moyo, mtie moyo. Usisubiri mtu leo kateleza sijui nini nini ndio hey, unaona huyu sijui nini. Je, anapofanya mazuri huyajui? Kwa nini usimpongeze? Au mpaka siku tufe, tukishakufa basi nani mipicha kila sehemu. Alikuwa hivi, alipiga kigelegele. Jamani Mungu kamtoa, sijui nini. Yani basi jamani basi.
Tupige story na Kigelegele hapa tumwache sababu ana machungu mengi na ataongea mengi.
Ila ndio hivyo jamani, yani sikutaka lakini Ndio hivyo, imebidi tu.
Inabidi aseme.
Hii ni timu ya taifa, mi bado naipenda timu yangu, tupambane. Piga dua mwana nchi Mtanzania, unapoingia uwanjani, hatuingii uwanjani kwa ajili ya kwenda kulamba ice cream tu, sijui kula popcorn. Unapoingia uwanjani, kama huwezi kupiga kelele shangwe, basi piga hata dua. Umetulia zako pale unapiga dua, ili mradi na wewe ule mchango wa mchezaji wa 12 uwanjani uonekane, uendane na zile dakika 90. Hata unapopata matokeo chanya, na wewe una kiji mchango chako umekichangia katika mchezo huo. Sio wewe unaanza kulaumu, kumbe umeingia uwanjani umepiga nne, akipita karanga karanga, akipita sijui popcorn koni, akileta maji leta maji. Ah, sivyo. Tunaingia uwanjani tupambane, tushangilie timu yetu. Na ina imani kama kweli tutakusanywa wale mashabiki ambao tunakuwa tunaliamsha kabisa, tutashinda. Hakuna mchezo, hakuna mtu atakuja hapa yani anakuja kwetu alafu anachukua matokeo. Hapana, haiwezekani. Yani ni bora hata sare kuliko kufungwa.
Bwana, asante sana bwana kwa muda wako.
Ni hayo tu, asanteni.
Nini tumefurahi tumeongea na wewe, ila pole sana kwa matokeo aliyokukuta. Bwana anaitwa Oscar Revolution Mtumbaya, endelea kuangalia nini. Bwana tumemaliza.